Right. Oh, asante sana. Na ikiwa hapa bishi dogo brother, wapenzi watazamaji, ni kwa stari moja maridadi tena zaidi, tunakuingilia moja kwa moja hadi mwaka 2022. Najua wengi wenu hapa basi ni wakati mumefika mwaka 2020, lakini sasa mimi nakupeleka one on one hadi mwaka 2022. Aisha endapo
In 2022, a bacterium killed 31 million people.
kuliweza kuchomoka hapa barashika basi bakteria fulani na ikaweza kuangamiza hapa barashika basi watu milioni 31, 31 million people around the world.
The large
Lakini kukachomoka hapa barashika basi kampuni na kisha timu basi ikaweza kutengeneza dawa, lakini ile dawa mtazamaji ikawa inauzwa pesa mingi zaidi. Kwa hivyo watu wengi wakabakia hapa barashika basi kuwa maskini. Mwanzo wameweza hapa barashika basi yani kuweza kuadhiriwa hapa barashika basi na ile virus yenyewe watu wakaipatia jina the sickness. Unaona? Ikaitwa the sickness. Sasa kampani namba basi iliweza kutengeneza hapa barashika basi ile dawa ikatengeneza pesa mingi tena zaidi, ikawa hapa barashika basi ile kampani ndio namba sasa inatawala ulimwengu. Mwanzo ndio namba basi iko na dawa ulimwengu mzima, mtazamaji umeweza kuadhirika na ile kampani ndio tu namba basi iko na dawa. The Kill Moda ndio title la horror cinema. Lakini sasa mtazamaji, kuna kikosi na ambacho kinajulikana kama vile The Frax. The Frax wakaanza kufanya uchunguzi. Mwanzo itakuwaje hapa barashika basi kuchomoke virus iangamize mamilioni na mamilioni ya watu, kisha baada ya miezi kadha wa kadha kuwe ati kuna kampani na ambayo basi imeweza kutengeneza dawa. Kwa hivyo wana Frax wakahofia huenda ile kampuni ndio na ambayo basi imeweza kutengeneza hapa basi ile virus. Sikiza. Kuna kikosi mtazamaji cha kikosi na ambacho basi sasa kiliweza kuitwa kama vile Frax. Wana Frax ni watu na ambao hawajaathirika na ile virus. Virus yenyewe wanaitambua kama vile sickness. Dave Mantel ndiye jamaa na aliyestarring kwenye horror cinema. Kina Julia Bertrand waliweza kukuandalia hapa barashika basi kwenye horror cinema zaidi. Julia Bertrand ndiye manze na aliyestarring kamili kwenye horror cinema.
No.
Mtazamaji, kuna kitu na ambacho nataka ushike. Hawa sasa wenye na ambao tunaona ni watu wa kikosi cha wanafrax. Wanafrax wamekuwa wakichunguza the company. Mwanzo the company ndio namba basi iliweza kutengeneza ile dawa, na baada ya kutengeneza ile dawa wakaanza kuiuza pesa mingi zaidi, kiwango kwamba na kweti watu wengi wakabakia kuwa maskini. Mwanzo ile the sickness ilikuwa imeathiri hapa barishka basi karibu kila mtu. Unaona? Ilikuwa imeathiri hapa barishka basi karibu kila mtu.
Okay.
Na kisha timu sasa mtazamaji, tukuje kuona venye na ambavyo mambo yamepolea. Mwanzo hapa kuna kamanzi kwa jina Mole. Mole mwenyewe ndiye huyu. Mori mwenyewe hapa barishka basi ya kwa Ars News bado ikiwa ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Na mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri tena zaidi. Hapa ni kwa kikosi cha Wanafrax. Wanafrax wao wako against the company. Na unasikia sasa the company juu ndio na ambao wako na dawa, wakawa wao ndio serikali. Ndio serikali na ambayo inatawala dunia mzima. Mwanzo unasikia dunia mzima mtazamaji imeweza kuathirika na ile sickness. Ile virus waliitambua kama vile sickness. Na sasa kuweza kununua hapa basi treatment ya ile virus unaweza yani unatumia pesa mingi tena zaidi, kiwango kwamba na kweti watu wengi basi waliweza kubakia kuwa maskini. Lakini kuna kikosi na ambacho kimekuwa kikichunguza the company. Mwanzo wanahofia the company ndio na ambayo iliweza kutengeneza ile virus, kisha hatimaye ikatengeneza dawa ili kujitajirisha. Kikosi chenyewe mtazamaji, nimekufahamisha kinajulikana kama vile Wanafrax. Na hapa sasa mtazamaji, kwa hichi kikosi ndipo na ambapo tunakuja kumpata jamaa na aliyestari kwenye horror cinema kwanza dhidi za Mauwewe, akawa director na mwandishi wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa ma-introduction ya sinema. Ala!
Are you now?
Na ndiye huyu sasa kijana wetu sasa hapa barashika basi ukipenda zaidi nani? Ndiye huyu jamaa wetu David. Jina lake kamili ni David Mantel, lakini jina la sinema ni David Oscar.
Building.
Ala, David Oscar ndilo jina lake hapa barashika basi la horror cinema.
What can you tell me?
Na kisa na maana wamekuwa hapa barashika basi wakijaribu kubishana na the company. Vile vile the company imetumia wanajeshi wake. Unaona? Imetuma wanajeshi wake kuja kuwinda hichi kikosi cha Wanaflex. Mwanzo the company inadai kwamba na kwa hichi ni kikosi cha materrorist. Sikiza.
Hawa ni watu na ambao wanachunguza the company. Ni kama magorillas, ni kama hapa barishka basi ma freedom fighters. Lakini sasa the company ikadai kwamba na ni kikosi cha kimaterrorist na ambacho kiko na nia baya. Mwanzo the company inadai wao wanatengenezea watu dawa ili watu waweze kupona. Lakini yani hawa wana Frax ni kama hapa barishka basi wanataka kuharibu ile dawa. Na kwa hivyo sasa the company waliweza kutuma wanajeshi wake makosha. Wala yaye. The company waliweza kutuma hapa barishka basi wanajeshi wake kwa territory za wana Frax. Makusha. Na mtazamaji unaona hapa barishka basi kuna kamanzi kwa jina Mori. Mori hapa barishka basi ni moja kati ya watoto na basi wako wa Nyewezi. Na wazazi wake basi ni wale ma freedom fighters, ni wale magorillas ukipenda. Lakini punde si punde wanajeshi wamekuingilia, wanajeshi wa kikosi yani wa the company. Elewa, the company sasa hivi ndio serikali. Unaona? The company ndio serikali. Kwa hivyo hapa barishka basi waliweza kufahamishwa waweze kujiandaa. Jamaa wetu hapa barishka basi akawafahamisha basi tumeweza kuvamiwa na itabidi basi tuweze kujiandaa vilivyo. Itabidi tuweze kujiandaa vilivyo, manake hapa barishka basi tumeweza kuvamiwa. Ala, itabidi tukae chonjo zaidi, kisa na maana hapa barishka basi kumekujua.
Kim, it's me, Richard. Give it a go. Go. What's going on?
Kitanzi shasha. Ni kitanzi manake wanajeshi hapa barishka basi mtazamaji wamekuingilia wakiongozwa hapa barishka basi na wazimu chaki.
And the others.
Wakiongozwa na wazimu kwa jina The Angel. Kuna mamluki kwa jina The Angel. Ndiye na ambaye anasimamia kile kikosi cha wanajeshi. Ndiye na ambaye anasimamia kile kikosi cha wanajeshi na amesema kwamba na basi kale kamtoi kaweze kukamatwa kakiwa uhai. Unaona? Ikasemekana mtoi aweze kukamatwa akiwa uhai. Mtoto yote na babasi ataweza kupatikana ala zenye hizi aweze kukamatwa akiwa uhai. Hapa kuna mzee kwa jina Richard. Richard mwenyewe ndiye huyo. Olele yai. Richard hapa basi basi kwa zenye hizi. Na akaona venye na ambavyo kumeharibika. Ai, Richard akaamua kuhepa. Wewe gwadhuka ni gwadhuka. Kukiharibika kumeharibika. Ni kitanzi shasha. Ni kitanzi ndugu brother, wapenzi watazamaji, kisa na maana hapa barishka basi wana Frax wao wenyewe wanataka hapa bishi kujua ukweli wa maneno. Ni kwa nini hapa barishka basi the company wanauzia watu dawa bei kali design kama hiyo? Na je, walijuaje formula ya kutengeneza dawa ya huu ugonjwa? Ala, kwa hivyo jamaa wetu alikuja kafahamishwa, sikiza,
I want my mom.
Take her outside, Marie.
itabidi uweze kumchunga huyu mtoto, manake hapa barishka basi ni kama wazazi wake wameweza kuuawa.
My skeleton.
Ni kama wazazi wake wameweza kuuawa. Na mtazamaji unaona Richard na yeye ameumia mguu. Jamaa wetu David akamwambia Mori, fanya hivi, kaa na mimi nione kama basi nitaweza kuokoa maisha yako. Kaa na mimi Mori, nione kama nitaweza kufaulu kuokoa hapa basi maisha ya Yuaza. Ehe. Sasa ni kutafuta mbinu ya kuweza kuchomoka ardhi hizi, na uchunge sana jamaa wetu, manake hapa basi ukionekana itakuwa ni noma zaidi. Ukionekana itakuwa ni kitanzi. Walele yaye. Kijana wetu Mori, yani kijana wetu hapa basi David. David wakiwa na kamanzi ketu Mori, kamkamata mtoi na kisha hatimaye aweze hapa bishi kuweza kuchomoka ardhi hizi. Watu wengi zaidi wameweza kuuawa. Mwanzo wakati wanajeshi wa the company waliweza kufika ardhi hizi, walikuja wakiwa na masiraha zingine na ambazo basi ni deadly zaidi, masiraha na ambazo basi ziko na uwezo zaidi. Wakatambaliza kila mtu. Wakamaliza kila mtu na ambaye alikuwa ardhi hizi. Ikabakia tu ni jamaa wetu basi na kale kamanzi kwa jina Mori na watu kadha wa kadha. Lakini wengi wao mtazamaji wa kikosi cha wana Frax ni kuuawa, wameuawa. Unaona? Wengi wa kikosi cha wana Frax ni kuuawa, wameweza kuuawa hapa basi na the company. Walele yai. The company wameweza kuangamiza watu wengi tena zaidi, cheki maneno. Oye yai. Hawa wote ni magorillas. Hawa wote hapa basi ni watu na ambao basi wanataka ujueli, yani ukweli wa maneno uweze kujulikana. Mwanzo wao wanaona kabisa kabisa the company ndio na ambao iliweza kutengeneza hii virus. Kisha hatimaye wakatengeneza dawa. Unaona? Hawa ndio na ambao waliweza kutengeneza virus na kisha hatimaye hapa basi wakaweza kutengeneza dawa. Alright, na kisha hatimaye sasa mtazamaji tukuje kuona venye na ambavyo hapa basi mambo imeweza kupolea, tukuje kuona venye na ambavyo hapa basi mambo imeweza kupolea. Wolole yaye. Aisha, cheki manze kama huyo amepigwa risasi. Woye yai, manze kama huyo amepigwa risasi na yuko hali mahututi.
Sure. I have to destroy the drives.
Find them.
Amepigwa marisasi na yuko hali mahututi. Ai, jamaa wetu akaona hapana, hapa lazima basi tujaribu kuchomoka.
There's one thing I gotta do. Stay close, please.
Na akamwambia mtoi, tafadhali nataka ukae bampa tu bampa na mimi. Na wakaharibu kila kitu na ambacho wanajua, ili wana company wasije wakajua nini, wasije wakaona hapa basi, yani wasije wakajua chochote na ambacho hawa wana Frax walikuwaga wanachunguza. Jamaa wetu akaona hapa kuna soja. Akadhanwa kulichomoka soja na ni mdedri. Yule soja ni mdedri. Sasa ikabakia hapa basi kuwa ni kitanzi. Cheki walala yaye, ikabakia kuwa ni kitanzi baina ya jamaa wetu hapa basi David na yule soja wa shalala. Kama ziketu kana pita pita star kama hiyo, walala yaye kujaribu basi kujificha huku nako sasa ni kitanzi. Wewe soja ni mdedri, haya haya Vavarai ukuje kwangu na kisha hatimaye uweze kunitandika, hata kukutandika ama kukunyorosha. Hata kama niko kwako Vavarai nitakunyorosha baya mbovu. Naje moto unashindwa ungekora atia gwakwa uhurire kuo. Unawezaje nipata kwangu alafu uanze kunitadikia huku? Ah bana, hiyo nimekataa. Jamaa aligongwa na monitor. Pato ya kichwa. Gai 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 gai, kisha akanyongwa. Nyongwa. Nyongwa na jamaa wetu David. Walala yai. Mori. Mori uko wapi? Mori mwenyewe hapa basi kabisa yako hapa rutikando kabisa. Na kuna sojana basi anakuingilia. Mori. Uko fiti? Manze akamwambia niko sawa. Right on time. Akakuingilia sasa Angel na ako na mtambo mwingine mtazamaji, na hapa basi kabisa unamuongeza nguvu cheki. Ulele yaye. Ako na kimtambo sabri kirobota na ambacho hapa basi kabisa amevalia kwa mkono wake. Mausha. Sasa jamaa wetu alikamatwa akarushwa juu. Oye yaye, akagongesha gongeshwa machuma. Maskini wa Mungu jamaa wetu David akawachwa hali mahututi. Na kale kamtoi kwa jina Mori kakabebwa na kikosi cha wana company. Hebu tukuje kupata baada ya miaka 8 shasha. Ina maana sasa hapa basi mtazamaji ni mwaka 2027. Miaka 8 imeweza kupita, kwa hivyo sasa ni mwaka 2027. Unaona? Hebu tukuje kumpata sasa hapa basi jamaa wetu David. David ameshawachana hapa basi mtazamaji na kazi, yani ameshawachana hapa basi na mambo ya kupigania freedom, amewacha kupigania ukweli yeye mwenyewe anakuaga huku mtaani zaidi hapa basi anafanyaga kwa clinic fulani. Mwanzo unasikia sasa mtazamaji, hapa kitu cha muhimu zaidi ni treatment. Kitu cha muhimu zaidi na ambacho hapa basi binadamu wanahitaji ni ile treatment. Na kupata ile treatment inakukost pesa mingi zaidi. Kiwango kwamba na kweti watu wengi na ambao wako huku ni maskini, wamefanywa maskini basi kwa kununua ile dawa. Mwanzo unatumia pesa hapa basi for example, familia yako mzima imeweza kuathirika na ile sickness. Sasa inabidi utumie zile pesa zote na ambazo ulikuwa umejiwekea ili kuwatibu. Unaona? Na kulingana na sheria na ambazo ziliweza kutolewa na the company, hamufai ama mtu binafsi hafai kufungua hospitali lake. Hospitali zote zinafaa hapa basi kuwa chini ya the company. Mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri zaidi. The company ndio serikali. The company ndio namba hapa basi kusema hao ndio namba wanashughulika na kila kitu, the company. Na ukijaribu kufungua hospitali lako unakuja na kisha tima hapa basi unamalizwa. Ikiwa na maana hizi hospitali basi ni illegal. Wololo yai. Abana wacheza basi na ile the company. Lakini jamaa wetu wanakuwa hapa basi na hospitali wakiwa basi na daktari fulani na watu kama hawa na mabasi wameweza kuadhirika, wanakujaga kutafuta usaidizi hapa basi kwa akina jamaa wetu David. Unaona? Wanakujaga kutafuta usaidizi kwa kina jamaa wetu David. Lakini sasa makosa ni kuwa mtazamaji, hata kupata zile dawa sasa imekuwa ni noma zaidi. Kupata zile madawa imekuwa hapa basi ni tafashi tena zaidi. Mwanzo hata wakijaribu hapa basi kununua madawa kwa the company, the company wanadai kwamba na kweti madawa zimeisha. Unaona? The company wanadai kwamba na kweti hapa basi madawa zimeisha, na kununua zile madawa unasikia ni pesa mingi zaidi. Inakugharimu pesa mingi zaidi.
What are you doing here?
Kumbe baada ya miaka 8 alikuja kumtafuta hapa basi jamaa wetu David, mwenye alikuingilia si mwingine ukipenda zaidi hapa basi ni yule jamaa kwa jina Richard. Umkumbuke Richard. Miaka kadha wa kadha iliyoweza kupita walikuwaga na jamaa wetu kwa kikosi cha wana Frax. Unaona? Walikuwaga ma freedom fighters, walikuwaga magorila hapa basi kwa kikosi cha wana Frax. Lakini sasa kila mtu ameshaanza biashara zake kivyake. Sasa jamaa wetu kumuona Richard akamuuliza, Fafari, niki wagira guku? Mimi sina deni yako. Hapa kuna manze kwa jina Alex. Ulolo yai. Kuna manze kwa jina Alex. Kumbe Alex wanakuwaga hapa basi na huyu Richard. Wewe wacha pilipili mob. Hatujakuja hapa vita. Hatujakuja hapa vita.
We're gonna steal the cure.
Ndipo jamaa wetu ai, na kuna kitu na ambacho hapa basi huwaga anaona, kuna kamaze huwaga anaona na anaumwa na kichwa. Sikiza. Huyu jamaa wetu hapa basi kuna kitu fulani anaonaga kidaimonokali, na wakati anaona kile kitu, yani anaona hapa basi yule manzi anakaa ni kama anaumwa na kichwa. He, Vavara ikawa arogirwo. Kwani umerogwa? Juu sasa itakuwaje manzi unaanza kubehave hapa basi kama kizombi?
God fight
Eh? Unawezaje ukaanza kubehave kama zombi Vavara, ina tunakujua vizuri.
black up.
Ndipo na ambapo hapa basi aliweza kufahamishwa, sikiza. The company kuna kitu na ambacho wamekuwa wakisafirisha na tunahofia hapa basi ni ile, yani ni cure, ni dawa ya kuponya hapa basi the sickness.
It's the cure.
Yeah, it is the cure. Mtazamaji sikiza. Huyu Richard wamefanya uchunguzi na wakajua kuna kitu na ambacho the company huwaga wana transport chini ya ulinzi mkali zaidi. Unaona? Chini ya ulinzi hapa basi mkali zaidi, chini hapa basi ya kikosi cha kimamasenari. Na wao wenyewe wanaona huenda hapa basi chenye na ambacho the company huwaga wanasafirisha ni ile dawa ya kutibu huu ugonjwa. Kwa hivyo sasa jamaa wetu alikuja akafahamishwa na Richard, sikiza. Itabidi tuingie kwa the company, twende tukaibe hizo, unaona, twende tukaibe hapa basi hizo madawa. Lakini jamaa wetu alikataa.
It's fine.
Kijana wetu alikataa.
You're not bringing her back by hiding in here. Out.
Our pleasure.
Na mtazamaji utasikia hapa basi Richard akimfahamisha, hautawahi umpata Mori kama utaishi kujificha ardhi hizi. Mtazamaji kumbuka wakati uliweza kuvamiwa, Mori aliweza kubebagwa na the company. Unaona? Mori aliweza kubebagwa na the company. Na sasa jamaa wetu yeye mwenyewe anakaa hapa basi ni kama ako mafichoni mwanzo kwa kale kakilini kake, hakuna kitu na hapa basi yani hakuna pahali na ambapo jamaa wetu huwaga anaenda, yeye huwaga anaishi kujificha ardhi hizo. Lakini yenyewe Richard alimwambia itabidi tuingie kwa the company, tuende tuibe hiyo dawa mwanzo, it is the only way to survive. Tukiwa na hiyo dawa ndio hivyo tu ndivyo na ambavyo hapa basi tunaweza tukasurvive. Unaona? Hivyo tu ndivyo na ambavyo huwaga tuna survive. Na jamaa wetu kila wakati akimkumbuka Mori anakaa hapa basi ni kama ako na maumivu kwa kichwa. Unaona, kila wakati akimkumbuka Mori ni kama hapa basi huwaga anapatwa na maumivu kwa kichwa. Enyewe alikaa akachapa hesabu akacheki akaona kama kuna dawa na ambayo basi imeweza kupatikana, kama dawa imeweza kupatikana itabidi basi twende tukaibe hiyo dawa. Mwanzo the company hata na wao wanatunyanyasa. Mwanzo itakuwaje wanakuuzia kama kachupa kamoja kadawa wanakuuzia milioni 5? Imagine mtazamaji, kachupa kamoja kasera kamoja anakuuzia 5 million. Huku daktari alimwambia jamaa wetu David namna gani, mkienda mpate hiyo dawa,
If it's true what they say, if the sickness has a cure, bring it to me.
bring it to me. Yeah. Kama the sickness iko na dawa, nataka mniletee hiyo dawa. Mkienda mpate hiyo dawa, nataka uweze kuniletea hiyo dawa. Na nitaifanya research. Kisha hatimaye hapa basi niweze kutengeneza dawa zingine mingi. Unaona? Nitafanya uchunguzi wangu basi na kisha hatimaye hapa basi niweze kutengeneza dawa zingine mingi. Kisha jamaa wetu akachomoka sasa mtaani kwenda kumtafuta Richard. Kisa na maana amesikia Richard ako na plani basi ya kuweza kuvamia the company. Na akipita pita kule mtaani akaweza kupata kuna mdhe mwingine ameweza kuadhirika hapa basi na ile the sickness. Akamuuliza, do you have some spare treatment?
Who the hell's got spare treatment?
Akaambiwa nobody has some spare treatment.
Akamfahamisha hata hawa the company ni kama hawana dawa. Ni kama the company yenyewe hawana dawa. Na leo uraje kiate unaniambia nifanye nini mzee? Gakagu. Yaani ni mzee unaongelesha hivyo wewe. Unajua mimi ni mzee naweza nikakuachia laana. Haya, haya, haya. Si ndio mimi naweza nikakuachia laana. Yaani mzee nikuulize aje? Yaani umenipata mtaani kisha unaanza kuniambia utaniwachia laana. Lakini yenyewe mzee aliweza kumwambia jamaa wetu, come on. Kama unajua pahali na ambapo naweza nikatibiwa, tafadhali naomba usaidizi. Enyewe jamaa wetu aliweza kumhurumia yule mzee akamwambia, unajua ni aje?
You're right.
Fanya hivi.
Listen, go that way, 5 blocks down. Ask for Emma. Tell her David sent you.
Yeah. Uende pahali fulani wa fulani na uambie kwa maana kwa tumetumwa na David. Hawa watu wenye na ambao utapata ardhi hizo watakusaidia. Kwa ufupi mtazamaji, jamaa wetu aliweza kuelekeza yule mzee kwa ile kliniki yao. Mungu akubariki, sitakuachia laana, mimi nitakuachia baraka. Hey, bora nikuachie laana. Alright. Asante sana. Mzee amefurahia manake hapa basi ameweza kuelezewa pahali na ambapo anaweza akapata usaidizi. Unaona? Ameweza kuelezewa pahali na ambapo anaweza akapata usaidizi. Na kisha timu hapa basi jamaa wetu alikuingilia kwa territory zake sasa. Richard ako na kikosi na ambacho anatarajia hapa basi kuweza kuvamia the company nacho. Ako na kikosi na ambacho basi ameweza kutafuta hicho kikosi, anapanga kuweza kuvamia the company nacho. Richard mwanzo yeye anaamini kitu na ambacho kinasafirishwa na the company chini ya ulinzi mkali design kama hiyo, huenda ni ile dawa, na kama watapata ile dawa itakuwa virahisi mwanzo watajua hata formula ya kuweza kutengeneza ile dawa. Unaona? Wakiweza kupata dawa, huenda basi wakapata formula ya kuweza kutengeneza dawa wenyewe. Elewa, the company inatawala ulimwengu, kisa na maana wao wenyewe ndio namba hapa basi wanajua formula ya kutengeneza dawa, wao ndio namba wanatengeneza dawa na wao ndio kila kitu. Wao ndio serikali. Hapa na hapa kuna jamaa fulani ambako hapa basi kanakuwa computer expert. Kuna jamaa fulani ambaye basi ni computer expert. Kuna wengine na ambao basi wameweza kutafuta watu kama vile kina Alex, na hawa wote wataweza kuvamia hapa basi the company, waweze kuchimbua ama ukipenda zaidi kuvuruga, waone kama wataweza kupata dawa.
Very secret and very important. That's too very.
Okay, so you want to grab the van as it moves to the next place.
The van is heavily guarded, often even with air support.
Chopper boats.
So that's no good.
Our best bet is to grab it when the cargo, When it's locked in a vault in one of the company facilities it's heading towards next.
Which is hopefully the cure.
Na inaaminika ile dawa imeweza kuwekwa hapa basi ndani ya vault. Vault ni kitu kama safe. Unaona?
But he was able to hack into the computer network at the time. Which got them and many others discovered and killed.
Na haka kajamaa ambako hapa basi ni ka computer expert, wakati mmoja kaliweza kuhaka mitambo hapa basi system ya the company. Na kwa hivyo atakuwa wa usaidizi mkubwa zaidi kuweza hapa basi kupenyeza na kuingia hapa basi kwa ile the company. Alright. Kwa hivyo jamaa wetu sasa akaweza kujiunga basi na kile kikosi chake Richard, wanaelekea one on one hadi kwa the company, kisha hatimaye waone kama wataweza kupata dawa. Mwanzo wao wanaamini chenye na ambacho the company wameficha kwa ile facility yao ni cure ya the sickness. Ile virus waliita the sickness. Unaona? Ilipatiwa jina the sickness. Mwanzo unasikia mtazamaji, ile virus wakati na ambapo iliweza kuchomoka iliua watu 31 million human models. Unaona? Iliangamiza 31 million human models. Human models ina maana hapa basi wewe ni mtu. Mtu ina maana wewe ni kitu. Kitu ina maana hapa basi wewe ni mtu kitu. Sasa kikosi chetu nacho sasa mtazamaji kinaelekea hapa basi kwa the company waone kama wataweza kupata ile dawa. Alright, kuna watu wameweza kukobolewa, kuna watu namba hapa basi watu wengine namba basi ni mama Senary wameweza pia vile vile basi kuitwa kwa kile kikosi. Nimekufahamisha kuna huyu mchawi wa makompyuta. Ala, kuna manze kwa jina Alex ikiwemo jamaa wetu David wakiwa na Richard. Asante sana. Wakati wa zamani Richard wakiwa na David walikuwa kwa kikosi cha wana Frax.
Lakini kile kikosi kikaweza kuvamiwa hapa basi na the company na kikaweza kumalizwa, kila mtu akaenda kivyake, lakini this time round hawa na wao wameweza kurudi. Sasa ebu tazama ujuzi na ambao hapa basi huyu kijana ako nao. Huyu kijana alikuja na kisha timu hapa basi akahaka mitambo, akahaka system ya the company, akafanya kuwe na mtetemeko kwa ile company. Mtazamaji, unasemaga wachawi unakosea. Sasa huyu ni mchawi wa makompyuta. Imagine ana hack system, anafanya kuwe na mtetemeko. We ni kimudo, kwani hii kitu yako unaifanya polepole namna gani? Fastisha kidogo hivi, kukawa na mtetemeko. Na kila wakati kukiwa na mtetemeko, wenye wako ndani ya the company wanafaa kuchomoka. Unaona? Wanafaa kuchomoka waweze kuevacuate na waweze hapa basi kuchomoka na kila kitu na ambacho kiko ares ni hizi. Wa kikosi chenye kiko the company ni kikosi na ambacho basi kinaongozwa na Angel. Angel huyu shasha. Wa Angel, Angel ni wazimu. Angel ni wazimu na wamewekewa kama mtu fulani ambako hapa basi huaga akanaangalia venye na ambavyo mambo huaga inafanywa. Unaona? Kuna kajamaa fulani basi kako ares nyo hizo kwa the company na adiko na ambako kanakagua venye na ambavyo hapa basi mambo inafanywa mdogo mdogo. Ina maana yeye ndiye namba basi anawasupervise akina Angel. Ehe. Wolele yaye. Mambo mdogo mdogo. Sasa ni kutafuta binu ya kuweza kuingia upande wa ndani cheki. Sasa ni kutafuta binu ya kuweza hapa basi kupenyeza upande wa ndani. Akina mwanzo wetu Alex.
Our part's over.
Oye, Alex, tuingie upande wa ndani. Richard vile vile. Kijana wetu David, asante sana.
I'm sorry, but there are protocols we have to follow, as well as our lives might be in danger. This is not a laughing matter.
Sasa kale ka supervisor kalianza kusema tunafaa kutoka hapa twende. Lakini Angel badala hadi waanze kujipanga venye watatoka hapa, yeye alianza kumcheka na akamwambia we are going nowhere. Hakuna pahali tunaenda. Hakuna pahali na ambapo tunaenda. Sasa huyu jamaa naye anakasirika juu amewachwa ndani ya dinga. Kumbe kidogo hivi huyu naye jamaa aliweza kuhack mitambo na akajifanya yeye ni moja kati ya watu wa the company. Unaona? Akajifanya ati yeye ni moja kati ya watu wa the company na akadai kwamba na kote hapa basi inaonekana kwa facility moja kati ya zile facility za the company kumeweza kuwa na hitilafu. Kwa hivyo kuna code fulani ambayo basi anahitaji.
Anyhoozle, we have to relink all the routers on the Cat 5e or the
Anajifanya yeye anafanya kazi kwa the company.
crash all the 12 parsecs of the ASCII warp
Na kwa hivyo akaweza kuitisha a code.
to reboot the entire...
Na the company hawawezi wakafikiria ati kuna mtu na ambaye anaweza akahaka mitambo zao. Kwa hivyo wakampatia ile code.
Or you could just give me the little code that's on the bottom of your modem, and I can just reset the whole thing from here, and I don't have to send the whole team down from R&D to debug the server racks. It's the little black box, should be below your desk with the flickering lights.
Akatumiwa ile code. Sasa kutumiwa ile code akawa hapa barashika basi ana operate. Sikiza, akawa hapa barashika basi ana control system ya the company zaidi kwa hii facility.
Password should...
Unaona? Akawa hapa barashika basi unasemaga wachawi wa makompyuta na nini unakosea. Sasa huyu jamaa hapa barashika basi sasa this time round yeye ana control the company. Eni vavarai gota umechelewa kugota, gota makagari yako. Haleluya.
Should be a large...
Ashalala. Hata hivyo akaweza kuwapigia kina Richard na akawafahamisha hapa barashika basi mambo iko shwari kabisa. Sasa nimeweza kuchukua control ya kila kitu, lakini mjichunge sana, maana hapa kuna ma CCTV. Mjichunge zaidi kisa na maana hapa kuna ma CCTV.
He hadn't given you the code.
Lizzie wouldn't let me.
Akaulizwa mbona umepatiwa hizo koda? Akadai kisa na maana hapa barashika basi mimi niko na ujuzi wangu kivyangu. Sasa naye yule supervisor anasema, Vavarai, ni kazi yangu kuhakikisha kazi na ambayo mnafanya inafaa, na mimi nafaa kuandika ripoti niseme mnafanya kazi vizuri.
It's my job to inspect the work you team are doing.
Na sasa msiposikiza venye nawaambia, mjue mimi nitakasirika na nitaenda kuandika ripoti kwamba na kwetu mmekataa kufuata sheria, na mnajua wadozi wetu wanasemaga tufuate sheria kila wakati pahali popote tunaenda. Akaambiwa unaona already tayari kuna watu na ambao wako upande wa ndani.
I'm here.
Kuna watu wameingia upande wa ndani.
Send Declan after it.
Ikasemekana kutumwe watu wawili.
Ikasemekana hapa bila shaka basi kutuma soja kwa jina Declan.
The evacuation warning opens the doors. They must have faked the quake to get in.
Impossible. This is a company facility.
Yeah, this is a company facility. There is no way mtu anaweza akahack mitambo ya the company. Oh, hivyo ndivyo naamini eh? Akaambua siku hizi watu ni wajanja nani? Kama mtu anahack mitambo ya Safaricom anapatia watu bundles za bure. Mtu anahaka hapa bila shaka basi mitambo ya Safaricom na ana zawadi watu hapa bila shaka basi na zawadi ya mwaka mpya ya bundles za bure. Je, kwani the company ndio gani ati isije ikahakiwa? Hey, kawage shedha na we. Lakini sasa mtazamaji, magaidi wameshajua kuna mtu na ambaye amehack mitambo zao. Kwa hivyo wakaanza hapa bila shaka basi kufanya nini? Wakaanza kujaribu kudistract yule jamaa. Na wewe usijaribu kusema ati ni ujinga tunafanya hapa. No igua. Yule supervisor ndiye na ambaye anajioneaga moto. Mwanzo anafanya kazi na kikosi cha watu wa Didri. Olele yai watu na ambao ni madonkia.
They want us?
Dick, they're coming your way.
Wamekata mawasiliano.
How long we got?
Wamekata mawasiliano, itabidi sasa mjichunge zaidi ya kina jamaa wetu David. Wamekata mawasiliano na kwa hivyo hapa bila shaka basi itabidi mjichunge na mjichunge tena zaidi, kisa na maana the company wamejua tayari mko ardhi hizi.
Is this place?
Lakini akina jamaa wetu wakati uliweza kufika hapa bila shaka basi ardhi hizi, ndipo walikuja wakaona hapa bila shaka basi kuna chambers kama hii. Cheki. Kuna chambers na babasi imeweza kutengenezwa ardhi hizi. Ulele yaye washalala wo Aisha. Ebu tazama maneno manake ardhi hizi inaonekana kuna chambers na ambazo zimeweza kutengenezwa ardhi hizi. Enyewe jamaa wote wakadhania huenda hapa ndipo na ambapo madawa huwaga zinawekwa. Hapa huenda ndipo na ambapo madawa huwaga zinawekwa. Aha, mambo mdogo mdogo. Wolele yai. Na wakati kiwakona hapa bila shaka basi kuna mpaka mitambo ya kamera. Ai? Kuna mitambo ya CCTV upande wa ndani. Wakadai hapa kumewekwa masurveillance camera, huenda ndipo madawa huwaga zinawekwa. Ehe. Mambo mdogo mdogo. Mambo mos mosa. Wolele yaye, mambo ni mos mosa. Ehe. Ai, lakini magaidi wakadai hawa watu inaonekana ni kama wanajua njia. Sasa supervisor akabaki kuuliza njia ya kwenda wapi? Na wakati kina jamaa wetu waliweza kufika ardhi hizi, wakapata hapa ni kama kuna experiment fulani na ambapo basi ilikuwa inafanywa ardhi hizi. Wolele yai. Ni kama kuna utafiti fulani ulikuwa hapa bila shaka basi unafanyiwa ardhi hizi. Ai? Ni kama kuna utafiti fulani na ambapo basi ulikuwa unafanyiwa ardhi hizi. Na kidogo hivi. Isha. We. Ni nini bana wewe? Kwani Vavari, kwani unarambagwa akili na shetani juu kila wakati unakaa ni kama unataka kutoroka? Wamekata mawasiliano.
No signal. They seem to know the way.
Yeah, they seem to know the way. Jamaa anauliza the way to where?
This is just a waste.
To the cargo. The cargo? Akawauliza what cargo? Have you been smuggling?
Yes. We've been smuggling.
Akaambiwa yes, we've been smuggling. Sisi ni mama senari, hata kama tunafanyia the kikosi cha the company kazi, sisi ni mamaruki. Mjue nitaenda kuambia wadozi, mmekuwa mkifanya tabia baya. Wewe ukileweka na ngurage we. Uwezi ni wa mimi ndiye supervisor.
Change to shoot on.
Sasa yule jamaa mtazamaji anakaa hapa basi basi kila wakati anauziwa uoga na akina Angel. Hata hivyo kukatumwa kikosi. Na unaona zile mitambo za zile masilaha zao hapa basi basi ni mitambo na ambazo mtazamaji zinatumika electro weapons.
To be captured and tried. Questioned at least.
Yeah, supervisor akasema wachani kusema hawa watu wauawe, mimi nataka wakamatwe, waulizwe ni kwa nini wanakuja kuvunja the company.
Playtel is in Vault M1.
Yeah, M1 mtaniambia ni nini hiyo iko kwa M1? Juu nyinyi mnasema kuna kitu mumeficha kwa M1, mimi sijui M1 ni nini. Na ndipo kina jamaa wetu waliweza kupata hapa bila shaka basi a vault.
Wakadai tumefika. Kama hapa kuna vault, ina maana hapa basi tumeweza kufika. Hapa ndipo na ambapo madawa zilipo. Lakini punde si punde walivamiwa na akina Declan. Walele yaye. Walivamiwa na akina Declan. Walivamiwa na masoja hapa basi wakiongozwa na akina Declan. Tutafanya namna gani manze? Huku na wanaambiwa chomokeni mkiwa mmeweka mikono yenu juu, hatutawapiga marisasi. Hamutatupiga marisasi na bado mnaendelea kufyatua. Mnasema hamutatupiga marisasi na bado mnaendelea basi kufyatua. Jamaa wetu akafungua ile vault. Kijana wetu akajiseti hapa basi ndani ya ile vault. Mwanzo anataka kujua hapa basi ni nini kimewekwa upande wa ndani. Anataka kujua ni nini hichi na ambacho kimewekwa upande wa ndani. Magaidi na wao ndio hawa. Magaidi ndio hawa mtazamaji, na wana kuingilia hapa basi wakiwa na nia ya kuangamiza kina jamaa wetu Richard. Richard, itabidi mjichunge. Itabidi mjichunge na mjichunge tena zaidi cheki. Ehe. Manake magaidi wanavamia vibaya zaidi. Magaidi wanavamia videdri tena zaidi cheki. The Company. Wanajeshi wa kikosi cha The Company wanavamia videdri zaidi huku wakidai kwamba na kwetu wamevamiwa na materrorist. The Company wanadai kwamba na kwetu kumevamiwa na materrorist, kwa hivyo ikasemekana wale materrorist waweze kuuawa. Richard. Ehe. Richard wa kwanza ni wakiwa na Areta. Olele yaye. Richard wa kwanza ni hizi hapa basi wakiwa na jamaa wetu yani na mazi wetu Alex. Chunga sana Alex, hapa kuna soja soja. Kitanzi. Wa, hawa masoja ni wa deadly. Hawa masoja wanakuwa very trained. Wanakuwa highly trained. Itabidi jichunge zaidi mazi wetu hapa basi Alex. Kitanzi tena. We, chunga sana manzi wetu. Toka. Manzi wetu sasa ni kukabiliana na moja kati ya wale masoja. Kabiliana na moja kati ya wale masoja. Kwanza hapa basi mwenye namba basi anakabiliana na yeye ni Declan. Declan. Declan ni mdedri, ni mdedri zaidi Declan. Lakini sasa jamaa aliweka shock. Kuweka shock, jamaa alipigwa shock akatapika yeru. Alipigwa shock akatapika yeru yeru. Na maskini wa Mungu Richard amepelekwa mbaya mbovu. Ulolo yaye, zile mabuduki ziko na shock na ziko na marisasi. Washalala. Ni mabuduki za The Company. Ni mabuduki za The Company. Kumbuka sasa The Company ndio serikali. The Company ndio kusema na ndio serikali ya zenye hizi. We, Richard akamwambia maze, hata mimi nimepelekwa mbaya mbovu. Hata mimi nimepelekwa kupelekwa. Naye jamaa wetu baada ya sasa ya kujiseti kwa ile vault, ndipo alianza kuchapachapa maraodi upande wa ndani ajue ni nini kimefichwa ardhi Nyewezi. Wao wanatarajia huenda basi kumefichwa madawa ardhi Nyewezi, lakini wao wenyewe hawajui. Ehe, kijana wetu David. Na David ameishi kumtafuta hapa basi yule manze kwa jina Mori. Kumbuka kuna kamanze fulani kwa jina Mori kaliweza kukamatwa hapa basi wakati na ambapo kikosi cha wana Frax kiliweza kuvamiwa na The Company. Na jamaa wetu alikuwa hapa basi na kwa kikosi yani kile kikosi cha The Frax. Wa Aisha kidogo hivi jamaa wetu akaanza hapa basi kuona vitu kama hizo. Wala yaye kukaanza kuchomoka hapa basi masauti zisizo za kawaida. Aisha, zile masauti zinafanya mtu aumwe na kichwa brother. Ina maana ni masauti na ambazo sio za kawaida. Lakini jamaa wetu alistaajabu ya Musa. Mwanzo ajabu ni kwa ile vault. Si ati ni dawa imefichwa hapa. Kuna manze amefichwa ardhi Nyewezi. Jamaa wetu kumkagua vizuri yule manze, kumbe ni Mori. Cheki. Huyu ni Mori. Huyu mtazamaji nakwambia ni Mori. Walele yaye. Ai, Mori, do you remember me? Anamuuliza Mori, unanikumbuka? Lakini manze habongi na mtu. Lakini jamaa wetu kutazama Vizuri zaidi kaona hapa basi huyu ni Mori. Ni Mori na amekuwa mkubwa design nyingine mtazamaji, na ambao ni fani. Mwanzo miaka 8 iliyoweza kupita huyu manzi alikuwaga mtoto. Ingawaje mamanzi wanakuwaga hapa basi wakubwa haraka haraka, lakini hivi ndivyo na ambavyo manzi alikuwaga anatoshana miaka 8 iliyoweza kupita. Kalikuwa katoto kadogo zaidi. Lakini this time around manzi ameshakuwa mudu mzima. Mori, do you remember me? Remember David? Manze kamwambia ndio nakukumbuka. I remember you. Angel na yeye akaona hapa barashika basi manze ameweza kupatikana. Akatokwa na wazimu shusha. Angel akatokwa na wazimu kuona manze ameweza kupatikana hapa barashika basi Angel aliweza kutokwa na wazimu. Washalala.
Did you find it?
Jamaa wetu akauliza umepata dawa? Akadai sijapata chochote, nimepata mtu. Hayai, ati umepata mtu? Sisi tulikuwa tumekuja hapa manze kutafuta dawa, itakuwaje wewe unachomoka na mtu? Mimi nimepata mtu. Mimi nimepata mtu hata nyewizi. Na akawafahamisha, sikizeni. Huyu ni Mori. Richard mnamkumbuka vizuri zaidi, huyu ni Mori. Lakini Alex akadai, what if she's infected?
We can't take her. It's a huge risk.
Itakuwa hapa basi ni kuhatarisha zaidi.
Alex.
Lakini Alex alifahamishwa, come on. Tunamjua huyu. Soja. Pigwa shoka. Kaiwo, yule ananipiga shoka unafanya nitapike yero yero. Soja anapigwa shoka na tapika malenge malenge.
Made a mistake.
Wolele yai. Huku Alex anawafahamisha hatuwezi tukachomoka na huyu manzi. Mwanzo she's infected. Manzi alikataa. Manzi alikataa waandamane hapa basi na manzi wetu Mori. Manzi alikataa waandamane hapa basi na manzi wetu Mori. Lakini alionywa na Richard na akafahamishwa tunaandamana na Mori. Kama kuna kitu na ambacho hatuwezi tukafanya ni kumwacha Mori. So wewe taka usitake, tunaandamana na Mori. La, tunaandamana hapa basi na Mori. Cheki naye Declan wakati anaamka, maka yule mwanamke nikimshika. Mimi amenifanya nitapike nikatapika nikatapika mpaka nikatapika zile minyoo zilikuwa zimekatalia kwa tumbo. Atapenda. Olele yai. Sasa ni waweze kuchomoka. Wameshampata hapa basi, wamepata hapa bishi yule manze kwa jina Mori. Kwa hivyo ikabidi wachomoke na yeye. Mwanzo kwa ile vault hakukuwaga na kitu kingine. Hakukuwa na kitu kingine mtazamaji kwa ile vault. Ai, manze wakati tu aliweza kuguzwa hapa basi na mwangaza wa jua, manze akafeel fresh. Unaona? Ikiwa na maana manze ameishi kufungiwa. Mwanzo unaona anachomoka hapa basi kwa jua mpaka anaogopa kukanyanga chini. Wolele yaye manzi wetu Mori. Mori mwenyewe mtazamaji ameishi kufungiwa hapa basi na the company, na kuna kitu na ambacho the company waliweza kumfanyia huyu manze basi kwa jina the Mori. Yani huyu Mori. Kuna kitu na ambacho company waliweza kumfanyia Mori. Kitu na ambacho kilimfanya hapa basi akuwe kitu kingine tofauti. Sasa wakati hawa waliona manze amebebwa, wakaita kikosi kizima. Huku na supervisor anawaambia mkuje mrudi kwa hizi kompyuta. Mnaniacha nikiwa peke yangu. Na vijana kuwaga muona. Jamaa akafuata. Wale yaye ikasemekana sasa hapa barashika basi wafuatwe na hapa barashika basi manze aweze kukamatwa. Na mtazamaji utashindwa kama ni manze tu wa kawaida. Mbona washida wakipoteza yani muda wao ati kushida wakifuata akina jamaa wetu? Kama ni manze tu wa kawaida, mbona washida wakimfuata manze wetu? Lakini ajabu ni kuwa akina Angel walisema hapa barashika basi akina kijana wetu David wafuatwe. Mwanzo wako na Mori. Wako na Mori. Kwani mtazamaji Mori amekubebea nini? Kwani Mori amekubebea nini?
She's infected. Why would they move her around? She was locked up, not quarantined. She hasn't got sick, I don't think.
Ya, huyu manze alikuwa amerokiwa hapa barashika basi akiwa peke yake. Alikuwa amefungwa akiwa peke yake. So, it's either she's infected or yeye ndiye dawa. Lakini manzi wetu waliofahamisha, sikizeni, watanikujia. Huko anaulizwa kwani uko na nini? Ni nini hii ambayo itafanya wakukujia? Lakini manzi aliwafahamisha they will come for me. Na wakikuja It won't be a laughing matter. Haitakuwa hapa basi ni mambo ya kucheka. Mwanzo wakinikujia itakuwa ni noma. Mori shisha. Lakini mtazamaji, kina jamaa wetu unashindwa, kwani Mori ako na nini hii namba basi inafanya tufuatwe? Ndio hawa shasha wamesha kuingilia kina Angel. Akina Angel wameshafika na sasa hapa basi kwa wanamtaka mazi wetu Mori. Wanamtaka Mori. Utashindwa kwani Mori ako na nini? Utashindwa mtazamaji, kwani Mori ako na nini? Ndio hawa wamefika sasa akina Angel. Wanadai wanamtaka Mori. Wanadai wanamtaka Mori na wao matangamanya. Wao matangamanya wanamtaka Mori. Sasa wanagogesha gogeshanisha hapa basi kwa zile magari. Supervisor anawaambia, "Tikai kuringithia gari. Mnajua magari zenyewe zinakuwaga chuma. Mnajua magari ni chuma. Na sisi wenye tuko ndani, sisi ni nyama na mifupa. Na sasa chuma ikigongwa, nyama na mifupa itavunja vunjika." Wakaambiwa wewe nyamaza. Wewe supervisor wewe nyamaza Vavarai, haujui chenye na ambacho kinaendelea ardhi hizo. Huyo manzi akichomoka na hawa watu sisi tutakuwa taabani. Tutakuwa taabani. Huku supervisor anawauliza, kwani mtakuwa taabani kwani manzi ako na nini? Akaambiwa wewe nyamaza utaona. Wakachomoka na masilaha shasha. Wakachukua masilaha huko na waambia wachani kuvyatua, mnafyatua marisasi za kazi gani? Na truck na ambalo wakina jamaa wetu wako nalo ni bullet proof. Asante sana. Hili truck na ambayo kina jamaa wetu wako nalo hapa basi ni bullet proof. Ina maana marisasi hayawezi yakapenya. Marisasi itakuwa ni vigumu zaidi kuweza kupenya. Mimi sitaki watu wanapiga piga marisasi. Akaambiwa wewe mudhee ni kunyamaza utanyamaza. Kama kuna kitu utafanya mudhee, Vavarai, ni kunyamaza utanyamaza. Gakagwe, kama kuna kitu utafanya ni kunyamaza utanyamaza. Olele yaye. Wanafuata videdri tena zaidi hapa basi na akina Angel. Jaribu kuvamia lakini wapi? Kitanzi shasha. Ikabakia kuwa hapa basi mtazamaji, Aros News ni kitanzi kisa na maana Angel wanamtaka manzi wetu Mori. Na wakina jamaa wetu wako na Mori na wao wanataka kujua ni nini na ambacho Mori ako nacho. Ni nini hichi na ambacho Mori ako nacho kilikuwa kinafanya afungiwe pahali akiwa peke yake. Juu ya hivyo ni kwa nini basi wamfuate Mori kama yeye hakuna kitu chao na ambacho basi ako nacho. Yani kwa ufupi mtazamaji, jamaa wetu wanaona kabisa kabisa huenda Mori ndiye na basi ako na dawa. Unaona? Huenda Mori ndiye dawa. Wala la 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 la. Aisha. Kufuata venye na ambavyo hujawahi ona, cheki maneno bishi ndugu brother, wapenzi watazamaji. Na jamaa wetu akacheki akaona nyinyi mnataka hapa basi kuendelea kutufuata venye mnatufuata hii basi mtapenda. Akaamua kutengeneza kobora la kuwazubaisha. Aliamua kutengeneza kobora la kuwazubaisha, cheki. Na Mori bado wako ndani hapa basi kabisa nini? Ya lile traka. Wala la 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 la. Magaidi wanakuja kukuja. Wanajeshi wa kikosi cha the company wanakuja kukuja, wanamtaka manzi wetu Mori. Mutatupatia huyo manze mozo, huyo manze ni wa dhamana zaidi kwa the company. Oe, jamaa wetu akazubasha. Kuwazubaisha akatengeneza kobora la moshi, kobora la moshi likatupwa likawazubaisha. Kuwazubaisha kadere akazuba, kuzuba akaruzi makontrol, kuruzi makontrol, dinga likakuja likagonga machuma. Asanta. Wala yaye. Wakazubaishwa, dinga likaruzi makontrol stara kama hiyo hapa basi kabasirika kwama. Sasa mtazamaji, kama kuna mtu aliumwa ni Angel. Wewe dereva, Unazubaishwa na unazubaa ujinga ujinga, kuja hapa. Kuja hapa. Wewe lazima nitakuua. Aliamua kumwangamiza dereva. Huku supervisor anamwambia wacha kupika mwenzetu, huyo ni mwanajeshi mwenzetu. Dondi dondi dondi. Badala amsaidie mpeleke hospitalini, yeye ni kumtandika anamtandika. Kisha right on time wakaitisha chopa. Wakaweza kuitisha hapa barashika basi chopa hizi chopa wanazitambua kama vile boat. Kwanza ile boat iko hapa barashika basi na Declan. Nakumbuka Declan alipigwa shock na manzi wetu Alex. Unaona? Kumbuka Declan alikuwa anapigwa shock hapa barashika basi na manzi wetu Declan, akatapika akatapika mpaka akatapika Yeru. Sasa anakuwaga na machungu na manzi wetu Declan. Washalala. Lakini manzi aliwafahamisha namna gani? They weren't shooting at you. Sio nyinyi na ambao hapa barashika basi ulikuwa unavamia.
Fire.
They were firing at you.
What do you mean?
There's a crossroads. Left side.
Sio nyinyi walikuwa wanavamia, ni mimi walikuwa wanataka kuua. Ai? Tu wanataka kukuua. Mbona wakuue? Maji akawafahamisha kuna vitu nyingi na ambazo hamujui. Kuna vitu mingi zaidi na ambazo hamujui. Na mjichunge sasa tena zaidi, manake hapa basi mnafuata unachopa. Huyu naye jamaa ametandikwa. Sasa unasema apelekwa hospitalini na ametandikwa na Angel. Sasa Declan walianza kuletana juu. Declan walianza kuletana juu na Angel. Na Angel ako na hasira mwanzo hapa basi Molly amehepa. Sasa cheki venye na ambavyo Declan alifanyiwa. Declan na ile mdomo yake perepere mob alikamatwa kisha cheki mtazamaji. Cheki venye Angel anakuaga kelimu. Mnabishana na yeye anakugeukia kama nyoka. Cheki anakugeukia kama snake. Huku Declan anamwambia ujue hii ni makosa yako. Wewe ndio pumi, akamkamata akamrusha nje. Supervisor hakuamini. Kai. Wewe. Huh? Supervisor. Umeona venye nimefanyia Declan? Ndio nimeona. Sio ati nikwambiwa nitaambiwa. Nimeona, nimejionea mwenyewe. Akaambiwa fuga hiyo safety. Na ukijaribu uoge ama utoke hapo, nitakufanyia venye nimefanyia Declan. Unaona venye narusha watu kama we, hayai. Kai. Hai fuana yo, mtu funarushwa fuenje fuana futake fukiwa fuchu fuana yo. Rubani akamuuliza, we, nani huyo naona mumerusha nje? Hapana, sio kumrusha, ni yeye ameamua kuruka. Amesema ati hii ndege inaenda pole pole akaruka mwenyewe. Ololo ya hiyo itwa Angel. Angel ni maseneta wa kikosi cha The Company na yeye ni Kemoda. Kisha hatimaye hapa barashika basi akaweza kuvalia gloves fulani. Hizi gloves ziko hapa barashika basi very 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 sophisticated. Ala, ni gloves na ambazo hapa barashika basi they are very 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 sophisticated. Ina maana zile gloves ni silaha zenyewe. Wala la yaye, zile magloves ni masilaha zenyewe. Cheki, amewaona. Amewaona tayari akina jamaa wetu, na sasa hapa basi anataka kuwavamia. Cheki zile gloves zake ziko mpaka hapa basi ni makobora. Gloves wakavamiwa, kuvamiwa, wa shalala, gongwa tena wakiwa juu. Wa yuaitwa Angel. Angel yeye matangamanya amevalia hapa barashika basi zile magloves, na kisha timabasi akawavamia jamaa wetu vibaya zaidi. Walala yaye amewavamia vibaya zaidi. Lakini kidogo hivi mtazamaji, hebu tazama uone hapa, unaona we mbona unajishikilia kwa hewa? Mtazamaji, Molly alikuwa amejishikilia kwa hewa. Atiriri, kwani tumebeba mchawi? Kwani tumebeba mchawi? Unawezaje ukajishikilia kwa hewa? Elewa, watu wameshawahi jishikilia pahali, ukaona mtu amejishikilia kwa mkonyonyo ya mtu, ukaona mtu mwingine, for example, mimi niliona jamaa fulani juzi amejishikilia kwa akili za mtu, akaigiza mkono ndani ya kichwa akajishikilia kwa akili za mtu asianguke. Sasa huyu manze anajishikilia kwa hewa. Kwa hewa na ni hewa. Haya, haya. Unasemaga mazinga obo unakosea. Kumbe mtazamaji maskini wa Mungu hapa basi naye Richard. Richard alipatwa vibaya akamalizwa. Oye ya Richard wakati hapa basi dinga liliweza kubigirika, alipatwa vibaya zaidi hapa basi akaweza kumalizwa. Jamaa wetu akachomoka. Akachomoka hapa basi na bunduki na kisha hapa basi akiwa amekubebea makobora. Cheki. Wa ala huko na komanzi wetu Alex. Alex akiwa na machungu manake hapa basi Richard ameweza kuuawa. Alex akiwa na machungu kisha na maana Alex Richard ameweza kuuawa. Wala yai. Jaribu kuwavamia. Jaribu kuvamia hapa basi lakini kidogo hivi. Walichomoa hapa basi mamorte papas majini gana. Kuwavamia kina jamaa wetu. Sasa cheki venye na ambavyo manzi wetu anachomoka. Hataki kujali kama kuna marisasi zina ambazo zinafyatuliwa. Na mtazamaji itabidi umtazame vizuri zaidi huyu manze kwa jina Molly. Molly itabidi umtazame na umtazame vizuri.
Sasa kale kajamaa kama kompyuta kalichomoka na hakajui kwenye na ambako kanaenda. Kamegongwa kichwa, hakuna kitu na ambacho kanashikanisha. Kanasikia mlio wa risasi ni kama mugithi ya Samido. Hapa kuna fiatuliwa marisasi lakini yeye anasikia ni kama mugithi ya Samido. Sasa badala ya atorokee marisasi, yeye anaenda kwenye na ambako marisasi zinatoka. Unaona? Amegongwa kichwa akakapolea kama mwenda wazimu. Na jamaa wote akachukua makombora na kisha timu hapa Brash basi akaamua kwenda kuvamia ile jet. Unaona? Akaamua kwenda kuvamia ile jet. Jackie naye huyu jamaa, mimi nasikia mugithi ya Samido. Mimi kuna pahali nasikia mugithi ya Samido. Hey. Kwanza nasikia akisema ndali mtu mwega. Hata mimi naona kama sina kichwa mzuri. Sasa maskini wa Mungu jamaa alipatwa na ile shock, cheki. Woye yae. Makosa. Patwa vibaya zaidi na Angel. Angel anatumia hapa barashika basi zile gloves. Gloves na ambazo zenyewe hapa barashika basi ni silaha. Walala ya bana cheza na technology nani. Imagine gloves zinakunia kobora. Gloves zile unavaaga wakati kuna baridi zinakunia kobora. Abana machizo. Washalala. Naja moto akachukua mahandi grenade akaanza kurushia ile jet. Haya niko kuna kukora mabomu. Akaanza kurushia ile jet. Ai, bomu ndio hiyo. Bomu ndio hiyo. Ai, Angel akaruka. Angel akaruka. Rubani akiwa upande wa ndani ya plaza hapa basi akaripuka vibaya zaidi. Rubani akiwa upande wa ndani ya plus jet yake akaripuka vibaya zaidi tena. Ah, venye hujawahi ona. Huyu akatumia zile gloves. Akashikilia masoja wake. Cheki. Asante. Unaona? Ili wasije wakagonga chini vibaya zaidi wa dedi, akawashikilia hapa basi basi na zile gloves zake. Sasa mwenye kokota habu ni yule supervisor. Mmoja bado ako ndani ya ile jet. Jet nayo ndio hiyo. Kwenda kuanguka. Basi watu akashikilia ile jet. Akacheza nayo volleyball. Mtazamaji sikiza. Jet ilikuwa karibu kuangukia, yeye akainua, akaigoga kama venye unagogaga mpira wa volleyball. Jet. Ndege mzima. Sasa Alex akashindwa. Kama hiyo ni ndege unacheza nayo volleyball, na je mtu ukishika mtu si utame Hey, hey. Lakini Manzi alidai, I've never done something big like that.
Weird reaction to the virus.
Uko Alex akamuuliza, am I safe?
They never
Nikiwa karibu na wewe niko safe?
Am I safe?
Nikiwa karibu na wewe niko safe? Juu kama hiyo ni ndege unacheza nayo volleyball na mtu ukimshika si utamrusha umrushe umrushe mpaka kwa shetani mwenyewe. Ha, siwezi nikataka mchezo kama wako. Lakini mtazamaji, nikufahamisha tu kinagaubaga, huyu maza wakati aliweza kuchukuliwa hapa barashika basi na the company. The company walienda na kisha timu hapa barashika basi wakaweza kufanya research fulani ndani ya manzi wetu. Unaona? Wakafanya research fulani ndani ya manzi wetu. Kiwango kwamba na kweti wanafiatua marisasi na zile marisasi zikimuona manzi wetu zina melt. Ebu cheki, cheki. Risasi anafiatuliwa risasi lakini ikifika kwake manzi wetu ina melt. Risasi inamuogopa manzi wetu. Risasi mtazamaji zinamuogopa manzi wetu. Abana machizo. Wa Aisha walala yai. Ndio kisa na maana the company wanamfuata manzi wetu design kama hiyo mwanzo hapa basi basi wanamtaka either akiwa uhai ama amekufa. Wanamtaka akiwa uhai ama amekufa mwanzo hapa basi basi huyu manzi. Huyu manzi venye na ambavyo ameweza kutengenezwa, ametengenezwa akiwa silaha moja ingine deadly zaidi. La, ametengenezwa akiwa kitu ingine namba hapa basi basi ni hatari na deadly tena zaidi. Washalala. Ulele yai. Sasa ni akina manzi wetu kujaribu kuhepa. Ni kujaribu kuhepa hapa basi basi waone venye namba vya hapa basi basi pahali watajificha. Lakini Alex anamuuliza kama unacheza volleyball na ndege, mbona unaogopa watu? Si uwagoge wanyabie. Kama unagoga ndege, ndege mzima unacheza nayo volleyball. We, shika magazine. Umetoa wapi magazine? Imetoka ndani yangu. Ulolo yai. Imagine manzi anatoa magazine ndani yake. Huyu soja. Soja aliamua kumzubaisha manzi wetu. Weka helmet. Wewe karibu kupigwa risasi, chunga sana hapa basi basi wewe Alex. Alex mkiwa na Mori itabidi basi mjichunge zaidi tena zaidi hapa basi basi, manake wanajeshi wa the company wako Ars Nyewezi. Aha. Wololo yai. Lakini mtazamaji utashindwa zaidi kama huyu mtu mpaka magazine inatoka ndani yake.
Na inatoka ikiwa loaded na marisasi. He, utashindwa ni ujuzi gani na ambao basi waliweza kutumia. Wa, cheki una anakinga marisasi kutumia ile zile gloves. Anakinga marisasi kutumia hapa basi zile gloves zake. Sasa kale kajamaa kalikuwa kanasikia mlio wa marisasi ukiwa kama mugithi wa Samido, kalichukua bunduki. Na uchunge sana kijana, ujichunge zaidi manake hapa basi Angel bado anakutarget. Rushua hadi grenade, anaweka kinga, weka design kama hiyo. Zile gloves nimekufahamisha zimetengenezwa hapa basi na teknolojia ingine na ambayo hujawaiona. Na kabla waanze kutengeneza masilaha na ile technology waliitestia kwa mwili wa manzi wetu Mori. Na ndio maana mtazamaji unaona mpaka marisasi zenyewe zinamuona manzi wetu zina melt. Risasi zenyewe zinamuona manzi wetu zina melt. Cheki naye supervisor. Kumbe wakati ndege ilianguka, yeye alibakia akiwa amehanga design kama hiyo. Cheki. Woi, kujani mnisaidie mimi. Akaona kwanza soja mwingine hapa amekufa. Oi, kai. Na sasa unaona kwanza venye mimi nimehanga. Nani atanitoa hapa? Nasikia damu yote inarudi kwa kichwa. Oi. Ikikosa pahali ya kukaa itaenda kwa meno. Ikikosa pahali ya kukaa pia kwa meno itaenda kwa mdomo. Olele yaye. Washalala. Huku nako sasa ni kitanzi baina ya jamaa wetu David wakiwa na Angel. Wewe, wachana na visu nani? Nako na zile gloves kwanza akaziweka kando. Ni wewe. Ah, jamaa wetu akamkumbuka naye Angel akamkumbuka. Fafari unakumbuka nikikupiga risasi ya kichwa hapa? Naye jamaa wetu akakumbuka huyu jamaa alimgongeshaga vibaya zaidi miaka kadha iliyoweza kupita. Jitu likaamua kuendea silaha cheki. Anataka kuendea silaha cheki. Walala yai. Angel anataka kuendea silaha teki cheki maneno dogo brother mpenzi mtazamaji. Anataka kuendea silaha. Washalala. Yuwataka kuendea silaha lakini jamaa wetu hampatii nafasi. Ukavawe. Wewe sasa ndio unasemaga ati wewe ndiye mdedri zaidi kwa kikosi cha the company. Ni kila moru mono nie. Mimi nakuwaga mbaya sana. Kwanza wacha nitoroke kidogo uamini mimi nakuwaga mbaya. Sasa kama wewe ni mbaya, mbona unatoroka? Ni idhafu, kuchapa hesabu. Pia kwa vita lazima uchape hesabu. Hawa na wao bado wanawawinda akina manzi wetu Alex. Hawa na wao bado wanawawinda hapa basi akina manzi wetu Alex. Ehe. Mambo mdogo mdogo. Mori wakiwa na Alex wa Kwarz Nyawezi. We. Ni nini unakaa kama umeshikwa na kikiha? Mori. Mbona unakaa ni kama umeshikwa na kikiha? Nasikia kukojoa bom. Kai. Sasa ukikojoa bom si itatuchoma. Lakini manzi alidai hapa napakumbuka vizuri zaidi. Napakumbuka vizuri zaidi mwanzo wakati na ambapo hapa barashika basi niliweza kukamatwa na the company, walinileta hapa na kisha hatimaye hapa barashika basi wakaendelea kunifanyia majambos. Wakaendelea kunifanyia majambos nikiwa Ars Nyewezi. Wakati niweza kukamatwa na the company. Sasa manzi wetu wakaanza kukumbuka. Wakati tunaweza hapa barashika basi kukamatwa na the company, aliweza kuletwa Ars Nyewezi. Na wakati anakumbuka anatoa masauti zingine mtazamaji zinafanya hapa barashika basi kila mtu kuumwa na kichwa. Wololo yaye akikumbuka anafanya masauti, anafanya hapa barashika basi kila mtu aumwe na kichwa. Imagine mtazamaji, huyu mazi ametengenezwa na ndani yake kuna technology ya kutengeneza masilaha. Ndani ya huyu mazi wetu kuna technology ya kutengeneza masilaha. Ndani ya manzi wetu hapa barashika basi Mori kunayo technology ya kuweza kutengeneza masilaha. Mwanzo wakati aliweza kukamatwa na the company, walikuja na kisha hatimaye wakaanza kufanya ile research ndani ya mwili wa mtu. Mwanzo walikuwa wanataka kutengeneza wanajeshi wao wakuwe ni kama marobot. Sasa walikuwa wanampiga shock kila siku, cheki. Walikuwa wanampiga manzi wetu hapa barashika basi shock kila siku, waone kama atakosa kuhisi uchungu. Unaona?
Waone kama manzi atakosa kuhisi uchungu. Lakini kumbuka binadamu ni binadamu. Binadamu ako na nerves. Na kitu yote na ambayo inasababisha uchungu, obvious atahisi uchungu. Unaona? Kitu yote na ambayo huwa inasababisha uchungu itafanya binadamu aweze kuhisi uchungu, kisa na maana yeye ni binadamu na ako na zile nerves. Lakini ajabu ni kuwa mtazamaji, wakati waliweza hapa barashika basi kutengeneza waliweza kumaliza hapa barashika basi kufanya uchunguzi, wakaweza hapa barashika basi kujaribia ile teka kwa kichwa chake manzi wetu. Walifanya uchunguzi na wakaona huyu mtu hata kumpiga risasi ni vigumu. Risasi zinamuona zinatoroka. Risasi zinamuona zinatoroka. Wakitaka kutengeneza masiraha wanakuja na kisha tima hapa barashika basi wanakuja kufanya mambo zao kwa mwili wake manzi wetu. Na ndio maana mtazamaji nimekufahamisha ndani ya manzi wetu kuna teknolojia ya kutengeneza masilaha. Sijui kama umeshawahi sikia mtu ako na teknolojia ndani yake. Elewa kitu yenye tunajua mtazamaji ni ati mtu fulani ndiye na ambaye aliweza kufubua kitu fulani. Lakini sasa huyu manzi wetu ndani yake kuna teknolojia ya kutengeneza masilaha. Na ndio maana unasikia akisema anataka kukojoa kobora. Ina maana mtazamaji, huyu manzi ukikosana, ukijaribu uoe mtu kama huyu alafu mkosane na yeye, hata hitaji ati kwenda kushida akitafuta bunduki. Ni anakupoint na kidole chake unakufa. Huyu manzi wetu More akakumbuka kila kitu na ambacho basi aliweza kufanyiwa na the company, akakumbuka kila kitu na ambacho aliweza kufanyiwa na the company. The company walimtengeneza na wakamfanya moto kubwa. Na ndio kisa na maana wameishi kumfungia kwa vault. Unaona? Ndio kisa na maana wameishi kufungia huyu manze kwa vault. Na mchunge sana. Lakini mtazamaji, unaona mpaka marisasi haziwezi zikampata manzi wetu. Risasi yenyewe inamuona manzi wetu ina melt. Risasi zenyewe zinamuona manzi wetu zina melt. Abana machizo. We, Aisha. Kwanza akaona hapa kuna gaidi. Kuona hapa kuna gaidi, manzi alikasirika. Kukasirika akaamua kumkata mkono. Cheki. Aliamua kukata gaidi mkono. Kata mkono. Wala la yaye. Na si ati ameguzwa. Tumeona vizuri sana mtazamaji, hajaguzwa. Manzi wetu ameshikanisha mikono zake. Pa! Jamaa akakatika mkono. Alafu niambie, wale wanaume mnakuwa na kiherere ati ukiona demu unataka ati yeye unataka toa na yeye. Uende kwa huyu ukose kumtoshelesha. Hoi, utaona moto. Utaona moto nani? Yaani manze anashikanisha mikono zake mtazamaji, mtu anakatika mkono. Abana machizo. Abana machizo hapa bado kabisa na huyu manzi wetu Mori. Mori, nimekufahamisha ndani yake mtazamaji kuna teknolojia ya kutengeneza masilaha. Wakati huo huo na yeye hapa bado basi yule Angel. Angel kuna silaha fulani na ambayo hapa basi anataka kuweza kutumia. Cheki. Kuna silaha na ambayo basi anataka kutumia kumvamia jamaa wetu, kuvamia jamaa wetu David. Ukavawe. Wachana na hizo vitu. Hizo vitu unataka kuvaa ndizo ulitumia miaka kadha iliyoweza kupita ukanitandika kama mtoto. Sasa sitakubali uvalie hizo machuma. Sitakubali uvalie hizo machuma. Lakini Angel anamwambia come on. Wacha nivae chuma tupigane vizuri. Ah, tonie de chuma hii. Unataka kuvaa chuma kwani mimi nimekuwa chuma? Wekwa kando. Anataka kuvalia sasa zile machuma. Wala la yaya, anataka kuvalia zile masilaha na ambazo hapa basi ni machuma. Lakini jamaa wetu anakumbuka hizi vitu ndizo zilifanya atandikwe. Vavarai, kaa kando na ukae kando hapa basi na hizi chuma. Wacha sasa mimi nivae nikutandike venye ulinitandika miaka kadha iliyoweza kupita. Akakalia na kisha akavalia lile silaha. Patwa moja. Wala la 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 la. Angel. Angel alipatwa moja aka mudu ucio ni aruthuka. Huyo mtu ameharibika. Lakini sasa mtazamaji, jamaa wetu amevalia hapa bila shaka silaha kama hii cheki. The company walikuwa wanataka kutengeneza masilaha na ambazo zitawezesha wanajeshi wake kuweza hapa bila shaka basi kuwa untouchable. Cheki silaha kama hii na ambayo jamaa wetu amevalia.
Na ndio maana hata waliweza kufanya research ndani ya mwili wake manzi wetu, kama hapa basi formula na ambao wanataka kutumia kutengeneza masilaha itafanya kazi. Sasa Angel alikuja kwa ile ndege, kisha hatimaye hapa basi akaamua kutoa silaha yake. Unaona? Akaamua kuchomoa silaha yake. Ulele yai. Na supervisor bado amehang. Oh yeah. Supervisor wakati ndege iliweza kuanguka, yeye alibaki amehang upande wa ndani. Angel naye anajua kumeharibika, hawezi akapigana na huyu mtu akiwa amevalia machuma. Hawezi akapigana na jamaa wetu akiwa amevalia machuma. Kama tuna kisha rushwa mbali. Akarushwa mbali. Kisha ai, jamaa wetu akatumbukia hapa basi kwa kishimo. Sasa Angel akapata nafasi ya kuvalia zile masilaha. Unaona? Angel akapata nafasi ya kuweza kuvalia hapa basi zile masilaha. Mwanzo jamaa wetu alifanya branda, akatumbukia hapa basi kwa kishimo. Kutumbukia kwa kishimo, sasa naye Angel akapata nafasi. Na wewe unyamaze. Woi, supervisor. Supervisor aliwekelewa, kisha hatimaye hapa basi Angel akaamua kuvalia sasa lile silaha. Akaamua kuvalia ile silaha. Ruti kando nako sasa hapa basi manzi wetu Alex na yeye na manzi wa kigaidi cheki. Manzi wetu Alex na manzi wa kigaidi. Na uchungi tena zaidi manake hapa basi huyu manzi wa kigaidi akona silaha, akona machete. Machete na bado iko mpaka na shoka. Imagine mtazamaji, panga imetengenezwa ikawa hapa basi electrical machete. Inaweza ikakupiga mpaka shoka. Abana machiza. Inaweza ika electrocute mtu. Kidogo hivi. Kamanzi ketu nako. Manzi wetu bado anafuata hapa basi yule jamaa cheki. Anamfuata na bunduki cheki. Olele yaye, kumbuka jamaa amekatwa mkono, amekatwa mkono na sasa hapa basi anajaribu kuepa aone kama ataweza kutetea maisha yake. Lakini anafuatwa na manzi wetu cheki. Yuafuatwa hapa bishi na manzi wetu, manzi wetu, manzi wetu Mori. Mori yuamfuata. Vavarai. Unajaribu kufanya nini? Kumbe jamaa anataka kutibu kile kidonda chake. Anataka kutibu kile kidonda chake. Oe. Kanyanga nje spidi. Hivyo umesema mkubwa. Hivyo umesema. Wewe ndiye mheshimiwa, wewe ndiye governor, wewe ndiye senator. Hata natoka nikiwa nimeinua mikono. Wewe ndiye governor. Jamaa akaanza kubonga, maza akamwambia don't talk. Lakini jamaa akaendelea kubonga, kuendelea kubonga, akapigwa risasi ya kichwa chake.
What? You're gonna
Pigwa risasi ya kichwa. Nikimekwambia mimi sitakagi mtu anabonga sana. Don't talk means shut your fucking mouth. Nikisema usibonge, ninamaanisha usibonge. We, abana cheza na Mori. Huku sasa nako ni kitanzi baina ya jamaa wetu hapa basi na Angel. Ni kitanzi baina ya jamaa wetu na Angel. Angel amevalia sasa hapa basi zile nini? Amevalia zile masilaha. Kwa hivyo sasa ikabakia kuwa ni kitanzi. Ikabakia kuwa ni kitanzi baina ya jamaa wetu basi David, Oscar na Angel. We, ala, na wote sasa mtazamaji wako na zile masilaha cheki. Wote wawili wamevalia hapa basi zile masilaha, wanakaa kama marobota. Wamevalia zile masilaha, wanapolia kama marobota. Jaribu kutumia silaha, wapi imekataa.
Come on! What kind of Swiss knife shit is this?
Kidogo hivi. Ndiye huyo Angel. Angel ameshachomoka tena. Wala la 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 la. Jamaa wetu anarushwa mbali, lakini bahati ni kuwa akona zile machuma. Unaona? Akona ile silaha, kwa hivyo hapa barashika basi inamshikilia jamaa wetu Angel. We jamaa wetu aliamua kuhepa, we kimondo kiu nikiathuka we. Huyo mtu ameharibika, wacha kwanza ni hepe. Manzi wetu na yeye Alex ni kuhepa kisa na maana hapa barashika basi anafuatwa na hili jitu la kike, jitu la kigaidi tena. Na liko na machete. Wa! Aish! Machete na ambayo inakata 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 mpaka chuma.
Inakata inakata hadi inakata chuma. Wai! Olele yaye. Inakata, manza inakata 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 hadi chuma. Wolele yaye. Washalala. Chunga zaidi hapa barishka basi wewe manzi wetu, chunga zaidi hapa barishka basi wewe manzi wetu Alex. Alex, chunga zaidi ndilo hili hapa barishka basi jitu linafuata bumper to bumper, liko na wewe bumper to bumper. Hakuna kwa kuhepea shasha. Hakuna kwa kuhepea, itabidi manzi wetu apigane. Itabidi manzi wetu apigane. Na silaha na ambayo gaidi yako nayo inakata inakata hadi chuma. Venye unatumiaga panga mtazamaji kukata miwa, sasa hii inakata chuma na ni magneto. Ni panga bado hapa basi iko na shoko juu ya hivyo iko na magnet. Unaona? Ni masilaha za the company. Masilaha na ambazo basi zimeweza kutengenezwa hapa basi na ujuzi wa hali ya juu tena zaidi. Ai, sasa mazi wetu wakati aliweza kuona hivyo akaona we gwadhuka ni gwadhuka. Kukiharibika kumeharibika, heri kuhepa. Heri kuhepa manake sasa hapa kumeharibika, hapa kumedhuka, kwa hivyo itabidi basi niweze kuchomoka. Itabidi niweze kuhepa. Uko Alex anamwambia gaidi weka hiyo silaha chini tupigane. Lakini gaidi anamwambia ke, unataka niweke silaha chini unitandike? Huh? Unaenda kuhenereria hii? Unataka niweke yani silaha chini uweze kunitandika vizuri eh? Sitakubali. Naye jamaa wetu ametolewa bio bio. Bia huyo Angel. Angel ni mdedri zaidi akiwa na ile silaha, manake anajua kuitumia vilivyo. Anajua kuitumia vilivyo. Sasa amekuwa mdedri zaidi kumshinda jamaa wetu. Wekewa breki. Woi, maskini wa Mungu. Kijana wetu David. David, hata kama uliua Goliatho, huyu ni kama amekukalia zaidi brother. Huyu amekukalia zaidi, chunga sana huyu Angel. Angel ameharibika, amekuwa sumu kwake jamaa wetu hapa barishka basi David. Lakini jamaa wetu walijam. Vavarai, kushida hapo ukinitandika kama mtoto ni kitu na ambacho utawacha. Kunipepeta kama mtoi Vavarai, hicho ni kitu namba hapa barishka basi itabidi uache na uache zaidi. We. Aisha. Alala ya rushwa. Jamaa wetu kwanza ni imagine venye na ambavyo anarushwa naona hapana. Kama nziketu nako mori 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 mori. Jaribu kumsaidia hapa barishka basi yule nani? Jaribu kumsaidia manzi wetu ukipenda zaidi hapa barishka basi Alex. Alihandwa. Mori akamwambia gaidi weka hiyo silaha chini.
So,
Lakini gaidi alimwambia mimi sio mtoto, unataka niweke silaha chini unipige risasi ya kichwa? Hiyo sitakubali.
he's a hell of a warrior. Stop talking!
Why? No, stop talking. Na akamwambia uache kuongea, sitakagi mtu anaongea sana. Ukiongea unafanya nishikwe na wazimu na nitakupiga risasi. Ukiendelea kubonga unafanya nishikwe na wazimu na nitakupiga risasi. Kumbe punde si punde huyu naye mniga ni wakati anajisikia. Tangu wakati na ambapo hapa basi dinga liweza kuanguka ni wakati na ambapo anajisikia. Yaani mtu anafanya mimi malale kama mtoto. Mtu anafanya mtu ya ODM ilale kama mtoto inalala 4 4 4 4 4 4. Hai, hii mtu matapenda. Hii mtu matapenda. Yaani mimi mtu mzima, mtu ako na devu, mtu anaitwa baba, anafanya mimi nilale kama mtoto. Hii mtu lazima mimi nitanyorosha yeye. Hii mtu lazima itajua BBI nikisema kitu gani. Lazima itajua BBI nikisema kitu gani. Kama hujasema BBI utajua BBI nikisema kitu gani. Acha sasa kwanza nichukue panga. Nikishika panga hivi lazima nitakata mtu. Sasa natafuta mtu wa kukata. Nimeona mtu wa kukata. Bas. Maskini wa Mungu Alex alikatwa kifua. Mniga akatokwa na wazimu. Na anakimbia kama demu. Woi. Mniga ni mwanaume lakini anakimbia kama mwanamke. Na uchunga zaidi kukuja na hizo hasira zako mniga. Mwanzo hasira hasara. Chunga sana kukuja na hizo hasira zako brother. Kisha maana hasira ni hasara brother. Oh yeyai. Maskini wa Mungu Alex amekatwa kifua. Kwa hivyo akamwambia Mori, fanya hivi, nenda kwa dinga uweze kuniletea hapa barashika basi nini? Kuna dawa na ambazo huwaga tunatumia. Kuna madawa na ambazo huwaga tunatumia hapa barashika basi kuponya vidonda kama hizi. Kwa hivyo nenda kwa dinga na kisha tima hapa barashika basi uweze kuniletea. Wakati huo huo Mniga na yeye anapelekwa baya zaidi basi na yule manzi wa kigaidi cheki. Wo yeyai. Katwa. Hii Mtu anakata mimi mguu. Sasa akikata mimi mguu kwani nafikiria mimi matako matatembea na nini? Rrrr, akatoa magnet kwa ule uswadi wake. Unaona? Gaidi akachomoa hapa bila shaka basi magnet kwa ule uswadi wake. Mniga na yeye. Wala yeye. Mniga na yeye sasa hapa bila shaka basi ni kupelekana na yule manzo wa kigaidi, lakini manzo wa kigaidi anaonekana hapa bila shaka basi kuwa mdedri kumliko Mniga. Ai, hii mtu anakata mimi tena. Ikikata mimi sasa mimi najaribu kukasirika, lakini the moment nakasirika, the moment nagonga mtu. Ah, mamegonga mtu moja. Ai hawa. Mabera inya kabisa. Rrrr, maskini woye. Chunga sana wewe Mniga. Katwa tena. Katwa tena na tena. Oi. Alikuwa ameleta usaidizi lakini yeye ndiye anahitaji usaidizi. Alikuwa ameleta usaidizi Mniga, lakini sasa hapa yeye ndiye na babasi anahitaji usaidizi. Yaani mimi nakatakata kama ile samaki ya buta. Kama ukikamata ile samaki ya buta unakatakata into pieces. Sasa mimi mwenyewe nimekatakata kama hiyo samaki. Kata kabisa kama hiyo samaki. Sasa nagoja wakuja na kachumbari wanikule. Aish. Wakati huo huo hapa basi basi na jamaa wetu Angel. Hey, yalala yeye David amekasirika na yeye. Vavara ulikuwa umezoea kunigogesha gogesha. Wacha hata mimi nikugogeshe usikie venye nilikuwa nasikia. Wacha hata mimi nikugogeshe gogeshe usikie venye na ambavyo nilikuwa nasikia. Jamaa wetu anacheka kona hapa basi basi huyu anataka kumwangamiza Mniga. Mazi wa kigaidi anataka kuangamiza Mniga. Kwenda kuangamiza Mniga. Jamaa wetu alikuingilia na kisha ukava mwana wake basi na kisha akamuinua kumgongesha machuma kumpasuanisha design kama hiyo. Ala, Aisha, unataka kuua Mniga, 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 BBI wakilishwa na nani? Unataka kuua Mniga ili BBI itawakilishwa na nani? Wala yai. Naye manzi wetu Mori ni biobio kujaribu hapa basi kuona kama ataweza basi kufaulu kutibu nini? Kutibu kidonda chake huyu manzi wetu Alex.
Are you okay? Help her first.
Mniga uko fiti? Mimi makosa lakini mimi nilikuwa nimekatakata kama ile samaki ya buta. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nimekoja hii watu wakuja na kachumbari. Akikuja na kachumbari makule mimi kama ile samaki. Lakini jamaa akaabua leo hautakuliwa. Mniga akaabua leo hautakuliwa. Kisha cheki ile dawa. Dawa inakausha kidonda na kinashikana papo hapo. Unaona? Ile dawa namba hapa basi waga wanatumia inakausha kidonda na kisha hatimaye kile kidonda kinashikana papo hapo. Lakini ujichunge manake sasa ndiye huyu naye sasa Angel. Angel anakuingilia. Akaruka na kisha hatimaye sasa akaamua kupita na jamaa wetu once and for all. Kwanza ni Mniga, Mniga. Mniga akapasuliwa pasuliwa. Jamaa wetu akatokwa na wazimu. Manze na yeye akakoka lile bunduki. Kumbuka ndani yake mazee yote hapa basi kuna teknolojia ya kutengeneza masilaha. Kwa hivyo automatically akakomandi lile bunduki lilikuwa na marisasi. Wa, Aisha, hapa ana machizo. Ukitanzi shasha. Jamaa wetu amekasirika manake hapa basi Angel amemwangamiza Mniga. Yaani niokoe Mniga kisha wewe ukuje kumwangamiza. Ah, utapenda brother. Vavarai, hata na wewe utapenda. Wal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 a. Angel anajifanya kemoda, lakini sasa jamaa wetu alichekea kaona neva. Hata na wewe Angel manze umekuja sana sana. Akachukua uswadi. Kijana moto alichukua uswadi. Vavarai gutinagia we. Hayai, ninakukatakata. Kumbe jamaa ameshachukua uswadi wake vile vile. Ukatutinagania kuja tukatakatane. Kuja, kuja kama unataka tukatakatane, kuja tukatakatane brasa. Ala, ukitanzi shisha. Washalala. Elele ye. Wakapigana, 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 inakupigana na kupigana na kupigana. Huku jamaa wetu basi David anakabiliana basi na yule Angel. Lakini hapa ndipo na ambapo sasa mtazamaji manzi wetu walitokwa na wazimu. Mwanzo alitazama na akaona jamaa wetu David ni kupepetwa na pepetwa. Mori alitazama akaona kijana wetu David yeye ni kupepetwa tu anapepetwa. Akachukua bunduki star kama hiyo.
Kujaribu kumpiga hapa basi Angel risasi, akaona hapati clear target. Hawezi akapata clear target, manake bishi wanapigana na kupigana na kupigana na kupigana. Walala yaye washalala wa Aisha pigwa shoka, akampiga shoka. Walala yaye. Manzi wetu vile vile akapigwa shoka. Kumbe shoka inaweza ikafanya manzi wetu atapike. Si ati anahisi uchungu, hapana, anapigwa shoka anatapika. Wololo yaye, anapigwa shoki yeye anatapika. Badala ya kuhisi uchungu yeye ni kutapika, anatapika. Kitanzi bado. Jamaa wetu David wakiwa na Angel. David wakiwa na Angel bado ni kitanzi. Hebu cheki maneno ndugu brother, mpenzi mtazamaji. Lakini kidogo hivi maskini wa Mungu jamaa wetu alikatwa matumbo. Kijana wetu alikatwa matumbo, manze akatokwa na wazimu shusha. Maskini wa Mungu David alikatwa matumbo obaya mbovu.
Over you nothing.
Lakini na yeye sasa Mari akatokwa na wazimu, mtazamaji. Jamaa wetu sukumiwa uswadi mwingine, wekelewa mauswadi kadha wa kadha. Manzi wetu akatazama. Manzi wetu akitazama akaona venye na ambavyo hapa basi David amefanyiwa. Sasa mtazamaji, nataka uone nataka uone mambo na ambazo zimewekwa ndani ya huyu manzi. Nataka uone hapa basi kitu na ambacho kimewekwa ndani ya huyu manzi. Mwanzo manzi wetu alikasirika. Kukasirika akapiga nduru. Kupiga nduru, hebu tazama kitu na ambacho huyu jamaa alifanyiwa. Tazama kitu na ambacho Angel alifanyiwa. Hasira zake huyu manzi, hasira zake huyu manzi zinaweza zikafanya binadamu avaporize. Sijui kama umeshawahi ona mtu akivaporize. Sasa nataka ukodoe macho yako 16 uone. Cheki, cheki mtazamaji. Manzi na hasira. Manzi na hasira. Akapiga nduru. Piga nduru. Walala yaye. Vitu zote zikaanza kuyayuka. Chuma zinayayuka. Jamaa kavaporize. Cheki. Walala yaye, jamaa na vaporize. Wazalala. Hebu imagine mtazamaji, binadamu akivaporize. Jamaa akaisha. Cheki. Kaye ndathiĩkũ atwathiĩkũ ũroria wathiĩkũ kana wathira atĩa? Jamaa akaisha. Cheki. Akawa vumbi. Alafu mtazamaji uniambie uoe mwanamke kama huyu. Na unajua venye wanawake wanajua kupiga kelele. Na unaona huyu anapiga duru, mtu anaisha. Mtu ana vaporize. Sasa hebu niambie mtazamaji, ukioa mwanamke kama huyu, Alafu ufanye makosa hivi, umukosee, akupigie kelele, stori yako itakuwa ni kusha maneno. Ina maana mtazamaji, hapa basi basi venye na ambavyo hilo basi kwa jina Mori ameweza kutengenezwa, ametengenezwa design nyingine na ambayo hapa basi basi hujawahi ona. Supervisor 9 wakati anaamuka, wakati supervisor aliamuka akaona venye watu wamekufa hapa, alidai namna gani? This is going to my report.
Hello?
Kuona venye na ambavyo hapa kumeharibika.
Hello?
Akaona venye na ambavyo hapa basi basi mambo imefanyika ardhi ni hizi. Jamaa alidai, I swear this is going to my report. Lazima niende nikaambia wadozi kitu na ambacho hapa basi basi kimefanyika ardhi ni hizi. Wow. Mori mwenyewe ndiye huyo. Lakini alikuja akapata hapa basi basi David na yeye. David onikwisha maneno. David mtazamaji ni kuisha maneno. Huyai. Alikatakatwa hapa basi basi mauswadi. David kuisha maneno. Sasa naye supervisor alikuja akamanda manzi wetu na bunduki. Sasa manzi alimtazama akavunja bunduki. Cheki bunduki ikafanywa Mkebe. Sorry, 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 sorry. Kama hiyo ni bunduki unafanya mkebe. Pole. Pole. Hebu imagine mtazamaji, unahanda mtu na bunduki, bunduki inafanywa mkebe.
Is anyone at the site?
The company wakapiga mawasiliano.
Wait. Listen to me. This girl, she was held captive by those guys ever since she was 8. She's immune
Na ndipo na ambapo hapa barashika basi manzi wetu aliweza kumfahamisha huyu supervisor.
to the treatment.
Molly is immune and the immune is the cure. She is immune. Ina maana gani? Yeye ndiye dawa.
What if you're lying?
Then you'll hunt her.
Ai, na kama unadanganya, akaambiwa ni ukweli.
But what
She is immune and the immune are the cure. Molly mtazamaji hapa barashika basi mwenyewe ndiye dawa. Yeye ndiye dawa ya ile virus ya the sickness. Unaona? Ile wakati ile virus iliweza kuchomoka, watu waliweza kuipatia jina na wakaita the sickness.
Just go.
Lakini mtazamaji, amini usiamini, Mniga alimwachilia hapa barashika basi, supervisor alimwachilia manzi wetu Molly.
They're not here.
Kuulizwa hapa barashika basi kama wako hapa, akadai hakuna mtu yeyote ako hapa, lakini kuna watu kadha wa kadha wamekufa. Venye wamekufa msiniulize, lakini mimi najua wamekufa juu naona wamekatakatwa, wengine hapa barashika basi wameng'olewa vichwa, wengine hawayuko. Elewa, mtu kama vile Angel, mtu kama vile Angel, Angel ni kuisha aliisha. Na kwa hivyo sasa mtazamaji hapa barashika basi Alex wakachomoka na manzi wetu Molly. Na kuna kitu moja na ambacho hapa barashika basi wanajua kwamba na kweti she is immune and the immune are the cure. Yeye ndiye dawa, yeye mwenyewe ndiye dawa. Kwa hivyo hatimaye hapa barashika basi Alex aliweza kumleta hapa barashika basi Molly kwa hospitali lake jamaa wetu David.
You're
Wakapata hapa barashika basi yule daktari, daktari akafanya uchunguzi na akadai damu ya manzi wetu ndiyo dawa.
Flow to the
Damu ya manzi wetu ndiyo dawa. She is immune. She is the cure. Yeye ndiye dawa, yeye ndiye namba hapa barashika basi ataweza kusaidia ulimwengu, yeye ndiye namba hapa barashika basi ataweza kuokoa binadamu wote, watu wote namba basi wameweza kuadhirika hapa barashika basi na ile sickness, ndio namba basi ataweza kuokoa. Na sasa akiwa mikononi mwa watu wazuri, watu namba hapa barashika basi hawana tamaa ya pesa, tutaweza kutengeneza dawa kutumia damu yake mwanzo wetu. Tutaweza kutengeneza dawa, dawa itumike kwa kuweza hapa barashika basi kuokoa mamilioni na mamilioni ya watu. Watu wengi zaidi na ambao hapa bishi wameweza kuadhirika wataweza kuokolewa hapa bishi na huyu manzi wetu Molly.
You thought you was boring.
Kuna kitu moja na ambacho basi kimeweza kuwafurahisha, wameweza kujua venye na ambavyo dawa itatengenezwa. Lakini mtazamaji, the company The company walikuingilia sasa. The company walikuingilia na kikosi kizima, naye manzi wetu akaamua kukabiliana hapa bila shaka basi na the company. Mwanzo yeye mwenyewe ni masiraha, lakini hiyo ndugu brother mpenzi mtazamaji itakuwa hapa bila shaka basi kwa Kill Mode 2, otherwise Kill Mode 1 dakika ni za mwisho mwisho. Hivi karibuni Kill Mode sehemu ya pili, lakini ya kwanza dakika ni za mwisho mwisho.